Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram. Nikiwa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, mahala pekee ambapo tunaenda kushuhudia burudani safi kabisa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo mchezo unaotusubiri leo hii kunako majira ya saa 1 jioni ni mchezo baina ya vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana ya Young Africans wanaenda kuwakaribisha Mbeya City. Na nikujuze tu kwamba Young Africans wana alama zao 35 wakiwa wamejichimbia kileleni kabisa mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku Mbeya City na alama zao 22 wakiwa wanaifunga ile top 4 ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunaenda kushuhudia burudani hii safi kabisa, huku ikiwa Mbeya City na rekodi nzuri kabisa ya kuweza kumtungua goli 1-0 moja kati ya vigogo wa soka hapa nchini kwa maana ya Simba Sports Club ambaye ndiye bingwa wa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Itakuwaje leo hii? Ataweza tena kutoboa tundu kwa mtani wake na Simba kwa maana ya Young Africans? Ni muda tu ndio ambao tunausubiri hivi sasa, ndio ambao utaenda kuamua nani anapata nini, nani anaondoka na nini. Aidha watagawana alama ama mmoja kuondoka na alama zote tatu. Ni kitendo cha kusubiri na kuona. Nikukaribisha tu mtazamaji wa Ayoma TV na mfuatiliaji wa kurasa zetu pendwa kabisa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, ndani ya kurasa zetu pendwa, mahala pekee ambapo unaenda kupata burudani ya soka hili safi kabisa, kandanda la aina yake, ambalo tunaenda kukuletea matukio yote ya kimichezo yanayohusiana na mchezo huu wa leo, kuanzia timu kuwasili mpaka pale mchezo utakapotamatika na timu kuondoka kwenye dimba hili lenye kumbukizi safi kabisa la hayati Benjamin William Mkapa. Ulikuwa nami Bonbon Nixon, nyuma ya kamera yuko mtaalamu huyu Bruno Kalolera. Mpaka wakati mwingine, salia nasi Ayoma TV ndani ya Instagram na Ayoma Media ndani ya YouTube.